Kwa mji wa Gairo na maendeleo ambayo nimeyaona mwenyewe yanapokwenda kwa kasi hapa Gairo, maji haya sio toshelevu. Tumewaelekeza wataalamu wetu kesho asubuhi waanze kufanya utafiti katika eneo la Ngiloli ili kuhakikisha wanachimba visima virefu vikubwa ili kwa ajili ya kuyaleta maji hapa Gairo yalokuwa bora, yalokuwa salama, ili kwa kipindi hichi kifupi wananchi wa Gairo waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ni wajibu wa mwananchi kupatiwa huduma ya maji na jukumu hilo ni la wizara yetu ya maji. Ni marufuku na ikome tabia hiyo, kwa maana ya msoma mita anapokwenda kumsomeshea mita mwananchi kumbambikizia bili ya maji mwananchi. Pamoja na Gairo wanapata huduma ya maji kwa uchache na kwa kuwekea mtambo ili muweze kupata maji safi, salama na yenye ubora, lakini gharama wanazotozwa wananchi wa Gairo haziendani na uhalisia. Sasa tuma watu wako waanze kazi, lakini hii bei lazima sasa iletewe bei ambayo itakaokuwa halisia ili wananchi wa Gairo waweze kuimudu.